Ni muda na wakati mwingine ambao nakukaribisha ndani ya Wednesday Night Live, na leo hii niko nanyi kwa namna nyingine tofauti. Kama unavyofahamu, Azam TV imekuwa ikihakikisha kwamba kila mchezo unapatiwa platform yake na kuweza kupatiwa promotion ya kutosha ili wewe mtazamaji ambaye unalipia kisumbuzi chako cha Azam TV uweze kufaidika nacho, lakini pia pale unapopata fursa uende ukaunge mkono michezo mingine. Na leo hii basi tupo katika njia ya kuelekea michuano ya mpira wa wavu, yani volleyball, ambayo iko chini ya chama cha mchezo huo hapa nchini. Na leo hii nina wageni wawili hapa ambao ni Bwana Shukuru Ally ambaye ni naibu katibu mkuu wa shirikisho hilo, lakini pia ninaye Bwana Sixmund Revocatus ambaye yeye ni kamishna wa mipango na maendeleo ambaye pia ni mjumbe wa bodi ya shirikisho hilo la mpira wa wavu. Karibuni sana.
Asante sana.
Mambo vipi?
Tuko vizuri kabisa.
Tuko vizuri. Shukuru, mbona kama weight imeongezeka sana?
Ya, inatokea kama ulikuwa mwili wako unafanya sana mazoezi, ukipata majukumu mengine kama haya ya kiongozi, basi mwili ukirelax na ulishazoea tabu tabu kidogo, lazima futa lije.
Sixmund iko tofauti.
Yeah, pa kidogo nina maintain kwa kiasi kikubwa, lakini pia heka heka za kimaisha na bado utulivu haujakuwepo, lakini na mazoezi nafanya.
Sio harakati za chuga hizi, maana chuga hutaki kuwa na mafuta mafuta.
Yeah, lakini Dar es Salaam najitahidi japo viepe vingi.
Naam, karibuni sana bwana. Na nitumie fursa hii kuwashukuru kwa kuweza kufika, lakini kubwa kwetu ni kama kawaida kuweza kuzungumza, kutoa elimu ya ufahamu wa michezo, kwa sababu Watanzania wengi wanafahamu zaidi mchezo mama, kwa maana ya kwamba mpira wa miguu, lakini inapokuja mchezo mwingine anaweza akawa na hamu ya kuangalia, lakini kuna vitu mbalimbali vinampa matatizo kufahamu sheria na vitu kama hivyo. Na nimeona fursa hii ni nzuri kwa sababu karibuni tunaingia katika kimbinde kingine cha michuano ya volleyball. Sasa kwanza tuanzie na hili naibu katibu mkuu. Michuano ya volleyball msimu huu mnaizindua rasmi lini na maeneo gani yatafanyikia?
Michuano ya ligi ya taifa ya mpira wa wavu kwa mwaka huu ilishaanza. Tunafanya mizunguko miwili, kwa maana wa kwanza ulianza mwezi wa 7, lakini wa pili ambao utakuwa wa pili na wa mwisho utaanza tarehe 27 ya mwezi huu na kutamatika tarehe 4 ya mwezi Oktoba.
Ndio.
Kwa hiyo maandalizi ni kama 85% yameshakamilika. Vimebaki tu vitu vidogo na kusubiri wageni ambao timu za mikoani kufika ili tuone nani ataibuka kinara kwa msimu wa mwaka huu.
Okay. Mfumo ambao umeutumia, kwa sababu tunaangalia kuna ligi ambazo zinaenda moja kwa moja. Ni kwa nini mmekuwa na mfumo ambao unakwenda kwa namna hii ambayo umeielezea?
Kama unavyojua, mwanzoni tulikuwa tunacheza ligi ya wiki moja, ndio ligi ya taifa ilikuwa hivyo. Kwa hiyo tunatoka katika transformation ya kutoka ligi ya muda mfupi kwenda ligi ya muda mrefu, na kama unavyojua bado vilabu na mchezo wenyewe husika unajitafuta. Kwa hiyo hatuwezi kuifanya ligi ya muda mrefu kwa wakati mmoja. Kwa hiyo tunaongeza siku hadi siku, lakini inshallah siku zijazo itakuwa ni ligi ya muda mrefu. Kwa hiyo tumetoka kwenye ligi ya siku 5 tunaenda ya miezi 3, baadaye Mungu akijalia mbeleni basi itakuwa ya muda mrefu.
Okay. Naamini maendeleo ya mchezo ni sehemu mojawapo ambayo Six hupo, na ili haya yote yaweze kufanyika, mipangilio ya ligi ni sehemu yako kama kamishna wa eneo hilo, lakini pia wewe ni mjumbe wa bodi hii. Wakati mmekaa chini, fikra halisi ambayo ilisema kwamba hii tukifanya hivi inaweza ikatusaidia kukuza mchezo au inaweza ikatusaidia kupata sponsorship. Iliwachukua muda gani kuweza kuwa na fikra hii na kuweza sasa kuifanyia kazi?
Kwanza ni swali zuri kwa sababu umeuliza swali ambalo ni la kimarketing na project management na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unavyoizungumzia event ili uweze kupata sponsorship you need to create value, ikiwa ni kitu cha kwanza. Na value mtu haiwezi kuipata kwa siku moja, na ni long term, yani ni muda progress. Kwa hiyo Azam tulivyokuja kutengeneza kabla ya kumface Azam, Tulivyokuja kutengeneza hichi kitu tumeangalia what are we missing. Tunapungua kwanza kupata broadcaster kwa sababu ni event ya labda siku 3. Broadcaster anahitaji content. Content haijalishi kwamba hataki tu content ya siku moja then kitu kimeishia hapo. Kwa hiyo inabidi utengeneze kitu cha muda mrefu ili uweze kumpata broadcaster ambaye ni content za muda mrefu. Ndio kama hivi tumekuja hapa tunazungumza, that's the content. Kwa hiyo tulivyo, kitu cha kwanza ilikuwa ni kubase kwanza kutengeneza maudhui ambayo utampata ya muda mrefu ili uweze kumpata main broadcaster. Ambayo sasa tukaja tukaona okay, kama ni maudhui tunayohitaji kuyatengeneza, kama tunayo mashindano yanayofanyika kwa siku 3 ambayo yanavijumuisha vilabu vyote hivi vya Tanzania, that's not enough. Kwa hiyo we have to transform. Tutoke huku kwenye hii level ya kucheza siku 3 kama tunaita, ilikuwa inaitwa klabu bingwa, then sasa tutoke tutengeneze kitu ambacho ni cha muda mrefu. Okay, sasa tunahitaji kitu cha muda mrefu, lakini kwenye project management sasa hatuwezi kwenda hivyo kwamba tunatengeneza season ya miezi 5 au miezi 6. Tutaanza kutengeneza prototype ya muda mfupi. Okay, msimu wa kwanza leg 1 tucheze kwa siku 5, leg 2 tucheze kwa siku 5, leg 3 tucheze kwa siku 5. Yes, zitakuwa zime separate, lakini ukija kuzicombine ni siku 15 ambayo hata Azam akisema yes I can come to show off these games, anaweza akapata value na akaweza kupata content ambazo zinatosha.
Kwa maana hiyo ni kwamba misimu miwili na Azam, kwanza 22, 23, 24, sasa naenda msimu wa tatu, si ndio? Katika hilo mmejitathmini vipi kuona kwamba nini ambacho imekuwa value baada ya Azam Media kushirikiana na shirikisho kuanza kuonyesha live michezo hii?
Ni mikubwa sana. Kwanza unachopata ni recognition ya, kwa maana ya kwanza aliyekukubali, Azam mwenyewe kukubali, kwa ina maana umetengeneza wazo ambalo ni tangible, ameweza kuona kwamba hili wazo naweza nikalichukua. Kwa hiyo Azam yeye kuingia kwanza ni thamani ya kwanza. Sasa Azam kuonesha inakuja kuonekana yale zile impact za pili kwamba kuna mtu anatamani kuingia kwa sababu Azam anaonesha zile games. Kwa mfano tumekuwa na supporters wengi hapa katikati kutokea 2022. Yes, hatujapata long term ama like main sponsor ambaye anaweza akawa ni title sponsor kabisa kama tunavyoona michezo mingine, lakini yes, unaona hata ile interest kwa sababu anavyolipokea lile jambo kwa sababu ya Azam TV. Lakini kitu kingine ni kwamba kama nilikuwa namfuata Patrick Nyembera kumwambia kwamba tuna Tanzania Volleyball Nation League na nini na nini, back in the days ilikuwa unaanza kumpa story nzima tofauti na kishaona Azam TV. Kwa hiyo anataka kumwambia, niliona pale Azam TV, ndo nyie, basi tutakaa tutazungumza. Kwa hiyo unaweza usione kama amekuja moja kwa moja kuingia miguu ya moja kwa moja, lakini kitendo cha kwamba umeenda amekuwa sio mgeni kwako, tayari ile ni impact. Kwa hiyo by 2026, 2027 utakuta ni very easy kwa sababu ameona na what's going on. Kwa hiyo yeye anachoangalia ni kwamba is it, kuna consistency, kuna mwendelezo, sio nimeona mara moja then 2025 nisije kuona. Nafikiri kupata title sponsors ama sponsors is a long term process. Kwa hiyo kwa sasa hivi Azam anachokifanya yeye anatupa assurance na watu kuaminisha kwamba kuna mwendelezo. Lakini kitu kingine kuna ile kwamba ukishafahamiana na Patrick Nyembera, Shukuru anaweza akakuamini kwa sababu wewe uko karibu na Patrick Nyembera. Kwa hiyo kitendo cha kufanya na kazi na Azam ina maana let's say kampuni kama ya Uhai inaweza ikaja kwetu kwa sababu they trust why Azam anafanya kazi na huyu. Kwa hiyo tunapata hiyo value kubwa ambayo ni ngumu kuitengeneza kuliko hivi vitu vingine. Yes.
Hapa kweli mtu wa market yupo hapa. Hizi shughuli hizi za kina Edia FM na wapi huko kwenye masoko walipata mtu sahihi. Lakini turudi nyuma, uzuri mimi ni multiple, niko kwenye multiple task sports. Makuzi yangu yalikuwa yananipeleka katika viwanja tofauti kwa sababu nilikuwa katika area moja. YMCA ni moja ya eneo ambalo inaweza kuzungumziwa ni chimbuko la wengi hasa ambao wametoka mikoani wamekuja mjini kufanya kazi zao, wameajiriwa na wakawa wanacheza volleyball hapa. Na wakati huo wakina Adam Gwao, mzee Patrick Sombe akiwepo kule, lakini bado kuna mtu mmoja namkumbuka, mzee Mkarambati, ambaye namzungumzia kwa namna mbili tofauti, kwamba wakati huo volleyball ni ya moto kweli kweli, alikuwepo, na volleyball ilivyoshuka alikuwa hasiti.
Yeah. Sahihi.
Ni mzee ambaye alikuwa namuona anazunguka katika vituo vya televisheni, ataenda kwenye gazeti, yani kuhakikisha tu kwamba hata kama ni shindano linafanyika shule ya Uhuru, basi watu wajitokeze waje pale shule ya Uhuru.
Sahihi. Yeah. Sahihi.
Kwa hiyo maua yake ngoja nimpe tu hapa hapa, nisisubiri siku nyingine.
Yeah, anastahili.
Lakini sasa wapi mlipoona katibu pa kuinukia baada ya fall down ya volleyball hapo jijini Dar es Salaam, lakini pia na ile collapse ya Bonite Volleyball Tournament ambayo ilikuwa inafanyika kule Moshi?
Maeneo ni mengi ambayo tuliona kuna fursa, kwa sababu ukichukua dhana nzima ya mchezo wa mpira wa wavu ni mchezo ambao unachezwa sehemu nyingi, lakini kwa hapa Tanzania sehemu kubwa kabisa ambazo watu wengi walipata fursa hii ni kuanzia kwenye makanisa. Lakini huu ni mchezo ambao unachezeka, ni family games ambayo unaweza ukacheza wewe na mkeo na watoto. So viongozi baada ya kuja waliona hii ni fursa ambayo inabidi tuiboldi, tuone tunafanyaje. Kwa hiyo waliotangulia walifanya sehemu yao, na hawa waliokuja chini ya uongozi wa Mhandisi Magoti naye aliona kwamba hii ni fursa, na ndio maana akaamua sasa kutafuta njia za kuweza kuutoa pale ulipokuwa na kuusogeza juu zaidi, na ndio maana alifuata Azam kama hivi, akijua Azam ni partner mkubwa ambaye anaweza anafika sehemu kubwa ya nchi hii na nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa hiyo akaona kama tutajipambanua kwake na akatuelewa, basi kwa ushirikiano naye tunaweza tukarudi kule ambapo tumetoka, na nadhani muda si mrefu tutarudi kule ambapo unaposema kwamba tulikuwa volleyball iko moto zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo kwa ushirikiano huu uliopo, naamini kabisa muda si mrefu tutarudi kule.
Nini kumbukumbu yako katika Bonite ambayo ilikuwa inafanyika kwa wakati huo, shindano ambalo lilikuwa linasubiriwa kama watu wa riadha wanaposubiri Kili Marathon na vitu kama hivyo kwa mwaka mzima, na linaleta washiriki kutoka nje ya Tanzania?
Kwanza niseme wazi, Bonite ndio shindano ambalo lilichangia mimi kuingia kwenye volleyball, kwa sababu mimi nilizaliwa Moshi na nyumbani na uwanja wa Hindu Mandal ni sehemu ya kutembea kama dakika 3. Kwa hiyo ile atmosphere ya Moshi wakati wa Bonite tulikuwa tunaiona wale wa Kenya walivyokuwa wengi na vitu kama hivyo, na ndio maana sasa hivi tuko na mpango wa kurudisha ile hadhi ya Bonite kwa kupitia shindano la kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere ambayo mwaka huu pia litafanyika pale pale viwanja vile vile vya Hindu Mandal. Tunatamani ile hali irudi. Kwa hiyo tunapambana katika mazingira haya, lakini miaka ile Bonite ilisaidia sana. Wachezaji wa Tanzania walipambana kwa ajili ya kuonesha ushindani. Tulifika sehemu wa Tanzania wakasema haiwezekani wa Kenya kila siku waje wachukue. Kwa hiyo gap la timu za Tanzania na timu za Kenya lilikuwa dogo sana. Sasa wakati sisi tumeshuka, wenzetu walikazania pale walipokuwa, ndo wakatengeneza lile gap. So sasa hivi kupitia kamishna wa mipango na maendeleo na mtu wa ufundi mkurugenzi, tuko na mkakati wa kupunguza lile gap. Lazima tumwangalie waliokuwa karibu kabla tumwangalie waliokuwa mbali. Kwa hiyo kipimo chetu ni huyu Mkenya hapa, kwa sababu sasa hivi ukiangalia nikiri kwamba Mkenya ametuacha. Kwa hiyo tuanze kupunguza hilo gap kwake, then tutawaza hizo hatua nyingine kubwa. Kwa hiyo Bonite ilisaidia sana ukuaji wa volleyball ya Tanzania, na kuondoka kwake kulishusha volleyball ya Tanzania. Ndio maana sasa hizi tumeliweka katika mpango mkakati kwamba ni lazima lile shindano lirudi na lirudi katika sura nyingine ambayo itatusaidia vizazi vinavyokuja vya Tanzania, tuone tunarudi vipi katika ile hatua tulikuwepo awali.
Siku yani huwezi ukaniacha yani katika michezo hivi.
Yeah.
Kumbukumbu ninazo, bado nitakuja kwenye swala la tipa hapa baadaye, lakini turejee hapa, mazungumza kitu kizuri sana hapa kuhusiana na kushuka kwa mchezo kutokana na lile ambalo lilijitokeza kwa wakati huo kwa Bonite Botters kutoka, lakini amegusia swala hapa la commission, mpango mkakati wa kurudisha, kwa sababu anasema siku zote huwezi ukajenga nyumba bila kuanza base.
Okay.
Base yenu sasa hivi iko vipi? Focus yenu iko wapi kuhakikisha kwamba wanapatikana wachezaji katika level hizo za chini, sio tu wale ambao wanakuja kuchukuliwa wakiwa tayari kwenye level ya vyuo?
Kwa level mchezo wote una bidhaa yake kubwa ni athletes, kwa maana ya wachezaji. Kwa hiyo ina maana utapata sponsors, utahitaji nini, lakini at the end you need players. Yaani mchezo wote ule, kwa sababu players ndio implementers pale uwanjani. Kwa hiyo kwa sasa ambacho tunahitaji kufanya, na tupo kwenye mipango hiyo, na baadhi ya wadau washaanza kujitokeza kama chama cha Afrika cha volleyball, chama cha dunia FIVB, tayari tupo kwenye maongezi mazuri na progress nzuri kwa ajili ya youth development. Na sio just youth development, ni kwa ajili tunatengeneza ile program ya long athlete development kwa ajili ya muda mrefu. Na wale wa muda mrefu na maana inabidi waanzie umri sahihi. Sasa Tanzania kidogo ni kubwa demographic yake na huwezi kumfikia kila mmoja.
Kwa hiyo tuko kwenye mpango wa kutengeneza training centers kupitia hizi zone. Kwa maana let's say kanda ya Ziwa tunakuwa na kituo labda kimoja ambacho sasa kwenye hicho kituo kimoja kuna vile vituo vidogo vidogo ambavyo individuals sasa wanafanya. Yaani haikuzuii Patrick Nyembera kuwa na kituo kidogo ambacho sisi tunaweza tukaona wachezaji wawili watatu, then tukawachukua pale wakaja kwenye training center ambayo ni maalum sasa, ambayo tumeweka professionals trainers na kila kitu. Kwa sasa kwa kanda ambazo tuko nazo tuna almost kanda sita: kanda ya kaskazini, kanda ya ziwa, kusini, kanda ya kati. Sasa na haya ni maeneo ambayo mpango uliopo ni kwamba tunatengeneza wachezaji wa aina tofauti tofauti. Kwa mfano wachezaji wa kanda ya ziwa wanaotoka kule watakuwa ni wa basic za wa awali wale, kwa sababu kanda ya ziwa bado they are still natural, energetic and kila kitu. Kwa hiyo development ambayo atakuja kutokea pale, ina maana kuna level akishafika labda akiwa na miaka 17, hii atakuja kuendelea kanda ya kati, labda akifika level ya chuo. Kwa hiyo atatolewa kule atakuja. Sasa huu ni mpango ambao ni wa muda mrefu ambao tuko nao ili tuweze kulifikia hilo lengo. Ila kimsingi tuko tuna support individuals au ambao wanafanya hizo jitihada ili kuhakikisha sasa tunavyoanza kuimplement huu mradi wetu ambao tunakuja nao ili tuweze kufanikiwa na hao wachezaji waweze kwenda. Lakini kwa Tanzania ili uweze kutengeneza wachezaji huwezi kuiacha elimu. Yaani ukivitenganisha na maana utafeli kwenye kuimplement hiyo project. Kwa hiyo lazima sasa hii project tunavyozitengeneza tunaitengeneza kuilink up education na sport. Kwa hiyo tunavyo let's say kuna kituo kipo kwenye level ya primary, inabidi mtoto kama anatoka na kuja kwenye kituo kingine aende kusoma sekondari. Akitoka pale asiishie pale, aende advance, ambapo kwa hizi zone hizi zinakuwa zimekuwa allocated kulingana na education system, kwamba primary umesomea kanda ya ziwa, then sekondari unakuja kusomea kanda ya kati, then ukitoka pale unaweza ukaja kusoma chuo kanda ya pwani. Na maana sasa umekamilika, wakati huo muda unashindana kila siku. Kwa mfano kama chuo Dar es Salaam, Dar es Salaam kuna ligi ambayo ni strong ya mkoa. Kwa hiyo ukishapita huku kote, ina maana chuo unaweza ukaja kusoma UDSM au ukaja kusoma huku, ambapo ina maana hiyo timu inaweza kuwa inashiriki hata ligi ya Dar es Salaam kwa muda mrefu. Then baada ya hapo ukaingia ukawa independent sasa, klabu ikakuchukua kama ni Azam Volleyball Club ukaenda kucheza huko, lakini tayari ushapita kwenye ile misingi elimu. Kwa hiyo michezo yoyote ile tukilink up vizuri na mfumo wa kielimu na hizi program za kuweza kudevelop wachezaji, hapo ndo tunaweza kutengeneza wachezaji. Sio football, sio basketball, sio nini. Ila tunafeli kwa sababu mtoto inabidi aache shule akacheze, au akiamua acheze basi, au akiamua asome, ina maana shule imefeli, anashindwa kubalance. Kwa hiyo ndo mpango tulionao. Hopefully tutakuwa na wachezaji wazuri.
Well, kipo hapa lakini amekizungumzia, najua sijui kitakuwa sambamba kwako katibu mkuu kwenye utendaji au kwenu kwenye commission. Changamoto kubwa sana ambayo inatukabili hapa nyumbani ni maeneo ambayo yalitengwa kwa ajili ya michezo kuchukuliwa kwa shughuli nyingine, yaani kwamba kunakuwa kuna uhaba mkubwa sana wa viwanja. Sasa hili sijui liko kwako, liko kwenu, especially kwenye hii development, mnapambana nalo vipi? Au mnawasaidia vipi au ni nini ambacho kinahitajika ili muweze ku identify areas ambazo zina vijana hao, lakini pia kuweza kupatikana kwa hivyo viwanja?
Labda ili kwa kwetu sote, upande wa uongozi wana sehemu yao, lakini pia upande wa watu wa mipango na maendeleo wana sehemu yao. Lakini nilikuwa nataka niongezee kidogo sana kuonesha kwamba namna gani ambavyo shirikisho la mpira wa wavu limedhamiria kupata hiyo misingi kama ulivyozungumza, ni uongozi kukubali kuwaekea mtu maalum kabisa au commission maalum inayohusika na hao watoto.
Ndio.
Kwa hiyo kuna commission maalum inayohusika na watoto na kuna commission maalum inayohusika na wanawake. Hii ni kupunguza ule mzigo wa uongozi kwamba sio katibu mkuu akajue mtoto fulani, hapana.
Yeah.
Kwa hiyo taratibu zimefanyika na ndio maana tumekuwa na utaratibu wa kusajili, kwa maana tuna database ya vituo vyote na wachezaji wote wa watoto, sifa zao.
Okay.
Lengo ni kurahisisha na kuona namna gani tuna move na hatuwapotezi, kwa sababu ukiangalia mfano michezo ya UMITASHUMTA na UMISETA, kuna muda watoto wanakuwa na vipaji alafu kuna sehemu wanapotea, hawafahamiki wameelekea wapi. So tuko na mpango huo kuhakikisha kwamba alipoanzia tunaenda naye hadi mwisho. Kwa hiyo nilitaka niongezee hapo. Lakini la pili, changamoto la miundombinu kama ulivyosema ni kweli kabisa, na sio mchezo wetu tu, ni michezo mingi.
Maeneo ambayo tunadhani yalikuwa yametengwa kwa ajili ya michezo kama hivyo, lakini yamekosa hiyo miundombinu rafiki ya watoto kucheza. Kwa upande wa uongozi, ambacho kimefanyika ni kuzihusisha mamlaka husika. Mfano kuna wilaya zimepata mfadhili anajenga uwanja wa basketball. Kwa hiyo uongozi unachokifanya ni unaenda kuomba ule uongozi wa wilaya kwamba ule uwanja wa basketball ni mkubwa kuliko wa volleyball. So wa volleyball utawekwa katikati, usio uwanja unatumika katika matumizi moja. Lakini la pili ni kushirikiana na hawa maafisa michezo. Wamekuwa kidogo karibu sana na shirikisho la mpira wa wavu kuona namna gani hizi changamoto wanazitatua, kwa sababu tukisema mwenyekiti wa rais wa shirikisho akafuatilia uwanja Kigoma ni uongo. Lazima
Hilo kwanza ni wapo hongera kwanza, mmekuwa karibu na maafisa michezo kwa sababu kwa muda mrefu kidogo kumekuwa kuna changamoto za hapa na pale katika eneo hilo, hasa kwa wale ambao wanapewa jukumu la kuweza kupeleka maendeleo ya michezo katika maeneo tofauti. Lakini msiende mbali, endelea kukaa nami hapa nikiwa na wageni wangu kutoka shirikisho la mpira wa wavu nchini Tanzania, Bwana Shukuru Ally ambaye yeye ni naibu katibu mkuu, lakini pia Sixtus, yeye Bwana Sixtus yeye ni mjumbe wa bodi, lakini pia akishughulika na maendeleo. Tuende katika matangazo, tutarejea. Well, tumerejea na nikukumbushe tu kwamba mpira wa wavu leo hii uko ndani ya studio na ni moja kati ya harakati za kwenda katika mchezo wenyewe. Sixmund pamoja na Bwana Shukuru pamoja na majukumu yao, hao pia ni commentators wenzangu hawa. Wananiambia bwana, katika tunakuona katika ngumi wapi wapi, mbona volleyball hujaja? Naona kama nitawazibia wazee. Nikiingia nikishaingia ndio ujue umepotea kabisa. Lakini mnafanya kazi nzuri sana. Yeah, kazi nzuri sana kwa maana ya kwamba mara nyingi wale ambao wameingia katika vyumba vya kubadilishia nguo au wanauelewa mchezo wakiwa wamepumzika, ni vyema zaidi wakawa wako katika eneo hilo ili kuweza kutoa elimu. Unajua kuna wakati tukio limetokea, sasa kama ukiwa ni commentator, mwandishi wa habari, alafu hujui zile technical know-how za mchezo wenyewe, inakuwa ni ngumu. Lakini sasa nikuulize, ili swali lije kwako. Mara ya kwanza unaambia bwana wewe utachukua ile jukumu. Huko live Azam TV na nyinyi ndio leo mtakuwa na shughuli la comment. Ilikuwaje?
Bana, game ya kwanza nafikiri nilikuwa na Ayubu Injo, ilikuwa ni game ya nusu finali 2022 pale uwanja wa Mkapa pale, niko na Ayubu Injo. Sasa of course kwa sababu ninapenda kuzungumza, nina ideas za media personnel, nishakuwa mchambuzi huko mkoani na nini wa michezo. Kwa hiyo of course nilikuwa na shauku sasa, sini hapa tayari yeye alikuwa ashatangulia kufanya commentation na nini. Kwa hiyo nilikuwa kidogo nina shauku kubwa sana. Sasa nilivyoambiwa sasa unaenda kwa mara ya kwanza, alafu sasa nikaona mbona wamenianzishia pakubwa game ya nusu finali. Sasa suddenly nilifanya vizuri, of course kwa ile tension niliyokuwa nayo, na naweza nikaongea flow moja kwa moja na experience ya hizo games za nafuatilia the way they comment, kwa sababu volleyball ina limit, yani sio kama football. Yani football mtu anaweza akamiliki mpira hata dakika 3, dakika ngapi. Kwenye volleyball ni limited passes, alafu kuna matukio yale ambayo yanakuwa yana excite, inabidi na wewe kuzaitenia. Kwa hiyo sasa nilivyo perform vizuri, sasa changamoto ilikuwa ni kwamba ndo kwa mara ya kwanza watu wanakusikiliza kwenye Azam TV. Pale jina lina display kwamba com 1 ni fulani, com 2 ni fulani, na una kamtambo kako pale.
Na una kamtambo kako pale unajaza.
Sasa message zilikuwa ni nyingi, watu wanataka uwape shout out, bana tunakusikiliza. Ndo nilikuja kujua kwamba most of people they are listening, kwa sababu mimi watu wengi nina contact karibia za 2000, lakini half of them ni receive message zao, tunasikiliza bwana, tunasikiliza bwana, nitaje. Kwa of course ilikuwa ni nzuri sana kwa msimu uliofuata. Ayubu namshukuru sana Ayubu Injo, amekuwa akinielekeza sana jinsi ya kwenda na wale maproducer. Sasa likija gari Azam lile kubwa lile mtambo mkubwa ule, inakuwa raha sana ile.
Kifungiwa kwenye ile kile kifriji kile.
Kile kifriji kile, sauti matata sana. Kwa hiyo nikawa nimeadapt. Msimu wa mwaka jana tuko Gwambina pale, ilikuwa ni hall out nikiwa na Hinjo. Then nafikiri game ya finali Hinjo alikuwa na game, ilikuwepo game ya wale waliopigwa tano, Zalani na Yanga.
Ambao sasa Injo ikabidi aende kucomment nafikiri na Baraka Mpenja.
Ende kule
Kwa mimi nikabaki kama com 1 kwa mara ya kwanza, alafu niko na mtaalamu hapa com 2.
Experience kubwa. Wewe kwako kuna utofauti wowote?
Yeah.
Na unawezekana wewe ukawa ni mmoja pia ambao ulikuwa unaangalia michezo mingine ya Azam TV na unawasikiza commentator. Uliona kwamba nini kinachotokea sasa ukiwa wewe ndio unapeleka ujumbe?
Kwa siku ya kwanza. Kwa siku ya kwanza muda mwingi niliutumia kumshangaa, alikuwa ni brother Salim. Ni Salim? Ya, nilitumia muda mwingi kumsikiliza kwa sababu kila mchezo una, niseme una swaga zake.
Kidedea.
Yani basket wana swaga zao, football, lakini na volleyball pia hivyo. So nilitumia muda mwingi kutaka kujua anafanya nini kwa sababu sikutarajia angeongea maneno yale, kama aliongea kama vile mtu ambaye tayari yupo katika familia ya volleyball.
Idi Salam Kidedea huyo.
Huyo huyo. Sio huyo.
Alikuwa ni nani kwenye hiyo kwanza?
Anaitwa jamaa mmoja hivi ana maneno,
Anashangaa Ahmed Hassan.
yes, Ahmed Hassan, huyo huyo.
Maneno ya Kiswahili mengi.
Huyo huyo. Kwa hiyo tuliendana pale. Kwa hiyo ilifika sehemu nikawa natumia muda mwingi kumsikiliza yeye kwamba ili nisije niendane na utaratibu ulivyo.
Flow yake.
Inawezekana siku ya kwanza tu nikafika nikaanza na mimi kuflow sana, lakini sehemu kubwa nilikuwa namsikiliza yeye, lakini na nilikuwa najibu kile ambacho natamani watu wajue ni kitu gani. Kwa hiyo sehemu kubwa tulitumia kuwaelekeza, kwa sababu ndio ilikuwa ya kwanza, tulitumia kuwaelekeza watu kwamba aina ya mchezo, sheria na vitu kama hivyo. Kwa hiyo concentration yangu kubwa ilikuwa katika mazingira hayo.
Okay.
Yeah.
Sasa twende tuangalie playoff za msimu huu ambazo zinasubiriwa kwa mkubwa. Matangazo nimeona wakina Mzee Mkarambati wanaongea, which tunasema kwamba ni big up kwa yoyote ambaye alienda akapitia na kusema kwamba wapo hawa ambao wana fans wao wengi wa kutosha huko nyuma, lakini sijamuona mnyonge wangu. Unajua na mnyonge mmoja tu kwenye volleyball anaitwa Edwin.
Yupo naye pia.
Masinga.
Yupo mnyonge wangu?
Nafikiri producer inabidi.
Na aliojiwa pia, yeah.
Yupo. Na mimi nitakuja kucheza kidogo. Kama Kalova anacheza mimi nashindwaje kucheza?
Yeah.
Anyway, sasa
Nafikiri kocha Masinga ndo coach wa Kalova vile vile, kwa sababu kocha Masinga ndo head coach wa wanaume kwa
Ni kocha wa Kalova.
Wanaume kwa wanawake.
wanawake kwa upande wa Tanzania Ports Authority, TPA, kwa sababu TPA nao wana timu.
TPA.
Yeah.
Okay. Sasa hebu tuende katika hii maandalizi yako vipi na nini tukitegemea kwa nani nzima, mashindano mazima, na mmepanga games ziwe katika mtindo gani kwa siku?
Kwa siku itakuwepo almost like tunazungumzia michezo 8 ambayo michezo mingine inakuwa inaonyeshwa Azam TV kuanzia michezo ya jioni. Mchezo wa wanawake na mchezo wa wanaume inakuwa inaonyeshwa Azam TV. Kwa hiyo flow mimi sana sana nizungumzie kiwanja ambavyo pale pataonekana setup nzima. Of course kwa hii League 1 na 2 nafikiri watu wanajionea Azam amekuja kwa miguu yote 100, amekuja kuweka nguvu yote zaidi. Kwa hiyo hata muonekano wa pale utakuwa ni tofauti. Unajua inavyokuja kufanyiwa broadcasting, hata branding ya pale itakapokuwa, mionekano, wachezaji wenyewe, logistics za pale inabidi ziwe so smart. Kwa hiyo kwa arrangement ya pale iko very super. Tuna carpet, uwanja wa kuhamishika ambao tukisema leo tuje kuchezea hapa Azam tunatandika mkeka then kinawaka pale. Na uzuri ni kwamba kwenye volleyball nafikiri utaona mwenyewe ndo mchezo ambao ukiachana football ambao wanafunga hizi LED screen billboard, volleyball ndo inayofuata kwa sasa. Kwa hiyo pale zinakuwepo LED screen, screen kubwa kwa ajili ya ku display zile scoreboards, ziko perimeter pale uwanjani ambazo, kwa hiyo ni kitu ambacho ukifika pale unakuwa interactive kwanza, and then hata zile footages ambazo tunazipata kweli unaona yes, these people they are smart. Kwa hiyo general wise tuko poa sana. Setup ya League 1 itakuwa ni tofauti kidogo na setup ya League 2 kwa sababu kuna stakeholders hapo wanakuja kuongezeka. Kwa hiyo tunategemea kuwa na build up nzuri. Kwa hiyo tunachoomba sana ni timu zijiweke katika mionekano mizuri, ushindani mzuri, kwa sababu unaweza ukapendeza lakini kama haujatoa ile competitive level, sometimes game inaweza ikaboa. Kwa hiyo anayeangalia Azam TV pale anahitaji kuona ile competitive kubwa. Kwa hiyo hicho ndo tunachokitegemea kwa kiasi kikubwa. Yes.
Okay. Sasa timu zishazunguka mizunguko kadhaa. Nini ubora, viwango vipo vipi kwa tathmini ambayo mmekuwa nayo kwa timu ambazo sasa zinakwenda katika mzunguko huu wa mwisho?
Kila siku Zinavyozidi kusogea ni kwamba mabadiliko yanazidi kuongezeka kwa sababu kila watu wana play part zao, kwa maana ya waandaaji wanajaribu kuboresha mazingira yote ya ligi kuwa nzuri, na teams nazo zinatamani au zinajiandaa kwa nafasi yao, kwa sababu kila siku shindano linaongezeka thamani. Kwa hiyo kama mwaka jana ulicheza hivi, yani niseme tena nishukuru kwa ujio wa Azam kwa sababu wachezaji wenyewe wamefika sehemu wanajitathmini kwamba siwezekani nikawa niko live alafu nafanya vitu vya ajabu. Timu nazo kwa ujumla wake zimeongeza unadhifu, zimeongeza viwango vyao kwa sababu ni kitu ambacho Tanzania nzima unaonekana. Kuna Watanzania wako nje ya nchi wanaona kinachoendelea.
Kabisa kupitia Max.
Kupitia Max.
Sasa wakiona unafanya kitu cha ajabu inakuwa sio jambo zuri sana.
Yes.
Kwa hiyo uwepo wa Azam umechangia sana timu kupambana na kujitahidi kuendana na wakati uliopo, kwa sababu ligi ya mwaka 2022 ni tofauti na mwaka 2023, lakini kwa hii ligi 1 iliyoisha ni tofauti na hiyo misimu miwili ya nyuma. Kwa hiyo jinsi tunavyozidi kusogea ndio namna ambavyo ushindani unazidi kuongezeka. Kwa hiyo tunatarajia hatua hii ya lala salama itakuwa ni ngumu na yenye kuvutia mno. So na mimi niwakaribishe sana watu wote, wadau wote wa mpira wa wavu. Kwa waliokuwa mbali na Dar es Salaam basi walipie visimbuzi vyao kwa ajili ya kupata burudani, lakini waliokuwa mjini hapa kama atakuwa na nafasi anakaribishwa katika viwanja vya Mwembe Yanga kuanzia tarehe 27 hadi tarehe mwezi huu hadi tarehe 4 mwezi ujao.
Yeah. Lakini kuna jambo umelizungumza hapa, uwepo wa Azam umebadilisha tabia za wachezaji wengi.
Sana sana sana.
Na marefari wamepata uweni sasa, kwa sababu kuna watu walikuwa wanalalamika kwamba hii kola ilikuwa sahihi. Hiyo aweni wanaizungumziaje? Najua hili itakuwa ni jambo ambalo limesogeza kidogo maendeleo ya mchezo.
Ya, kama nilisahau kuwashukuru kwa hilo basi naomba tena niwashukuru kwa hilo kwa sababu of course kwenye volleyball hakunaga wachezaji wanajitahidi kuwa na discipline, lakini kuna yale mwili unaopata joto, kila mtu anatamani kushinda.
Okay. Yeah.
Inawezekana mchezaji akawa muongo katika bahati mbaya au amedhamiria, lakini kitendo cha kuwepo live coverage iko pale na zile replays zimesaidia sana kupunguza hizo sintofahamu za mchezaji anasema boli ilikuwa ndani, lakini replay inaonyesha kabisa kwamba mpira ni nje.
Mnaenda hapo hapo kwenda kuangalia.
Kwa hiyo imepunguza kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo tunawashukuru sana na naamini yalikuwa kidogo, hatua ya lala salama hayatakuwepo kabisa.
Yani kwa sababu screen iliyoko pale ina mita 5 alafu urefu ni mita 2.5. Sawa. Kwa hiyo ina maana wote wanaona pale. Yani Azam yeye anachofanya ana insert zile replays sehemu ya live score ambayo sasa yeye anaonyesha replays kwamba mpira ni ndani, mpira ni nje.
Watu wanaangalia nyumbani
Kwa hiyo ile inasaidia kuavoid hivyo vitu. Kwa hiyo Azam ni kama ametuwekea VAR very simple. Japo kwenye VAR yetu kidogo ina limiti zake. Nafikiri mtaalamu wa kanuni atatuambia. Sio kama ile unaenda na hata kwenye football nafikiri ina limiti zake. Lakini kwa kikubwa ni kwamba ile tabia ya mwanadamu sasa, mwanadamu alivyoumbwa, kama kitu chake kinaenda public, anatamani kiende in positive way na kiende kwenye yes, kiende kwenye misingi mizuri sana.
vizuri kwake.
Kwa hiyo ina maana automatically mtu kama anajua anaenda kuonekana zaidi ya watu 1000 2000, anahitaji awape kile kitu ambacho watasema yes, kuna mtu fulani. Kwa hiyo almost utakuta hata viwango vyao vinabadilika. Kwa hiyo hata kama ni issue ya marefari, they are changing kwa sababu wanajua kwamba tunaonekana na mamia ya watu, lakini pia hao marefari ndo wanapata hivi vibarua vya pembeni, labda mashindano ya Shimisemita, sijui Shimivuta ya, na wale wanaangalia TV.
Shimiwi sijui nani. Yeah.
So unaweza ukajikosesha kibarua kwa sababu kule wamesha kuona kwenye TV kupitia Azam, kwa sababu unafanya vibaya. Kwa hiyo ile mentality inaenda ina change, unakuta anafanya vizuri zaidi. Yes.
Na katika hilo kuna swala la kila mwaka kuna tathmini ya kuangalia wale upcoming players.
Yeah.
Wapo wamekuwa wakiwa impress. Kuna nini ambacho kimetokea au kinaendelea katika eneo hilo la kuja kwa wachezaji wapya, either teams lakini pia kwa individuals ambao sasa wanaonekana kwenda kwenye level ya national team?
Kwa upande wetu sisi nitaongea upande wa uongozi na mtu wa mipango na maendeleo naye ataongea katika idara yake. Tumekuwa na utamaduni wa katika zile individual awards na upcoming player pia ipo.
Kwa maana kama kuna wachezaji ambao ndio wanachipukia, wao pia wanajua wana fungu lao, kwa maana wanatakiwa wapambane kuona hiyo zawadi anapata nani. Kwa hiyo kwa upande wa uongozi umeona hilo ni jambo muhimu na wamenitilia mkazo na litakuwepo na lipo na litaendelea kuwepo, kwamba pamoja na kuwa mchezaji bora wa mashindano, labda spiker bora, lakini kuna zawadi maalum ya mchezaji anayechipukia. Hii inawapa moyo zaidi na wale wa nyuma kwamba mwisho wa siku na mimi natakiwa nipambane katika event hii, huenda nikaambulia chochote. Kwa hiyo katika upande huu support yetu iko katika sura hiyo.
Ah, okay.
Yeah, mimi kwa mtazamo wangu pia ni kwamba sizungumzi sana kwa upande wa zawadi, ila naangalia ile kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa mfano kama Tanzania Volleyball Nation League ilivyoanza, kuna wachezaji ambao yes, sio upcoming kiumri, lakini ndio wameonekana kupitia hii platform ya Tanzania Volleyball Nation League, ambao sasa wamekuja kupata nafasi kubwa na kuingia kuwa recognized kwa kiasi kikubwa. Tuna mchezaji kama Bure ambaye amekuja kuonekana kwa sababu ya Tanzania Volleyball Nation League, ambaye alikuwa chuo cha Kampala, walimtoa Kigoma, na sasa hivi tunavyozungumza ni semi professional player ambaye anacheza Burundi, lakini ameonekana kupitia hii michuano. Lakini kuna mchezaji unakuta kama Martin ambaye alikuja kuonekana hapa ametoka Moshi, amekuja hapa amecheza msimu wa kwanza, baada ya hapo ameonekana amepewa ajira timu kama ya Tanzania Prison na alikuwa kwenye call up nafikiri ya national team ya kwenda Rwanda. Kwa hiyo ni kwamba amekuwa exposed japo umri wake sasa ushaenda, yani tunazungumzia Mandonga amekuja kujulikana akiwa na umri fulani, amekuja kupata exposure hiyo. Lakini kuna zile timu ambazo zina upcoming kabisa totally. Kwa mfano kama timu ya Korosho Queens tunaweza tukaichukulia mfano huo, Orkeswa ya Arusha, nafikiri Orkeswa unaifahamu ile ambao wanalea na basketball, zile za under age.
Under age, yeah.
Sasa wana timu ya volleyball, yes, wana timu ya volleyball pale Orkeswa ambao wana grow up very, yani very nice.
Ah, okay. Ambayo ina participate hapa msimu pia?
Yes, ipo kwenye Tanzania Volleyball Nation
Manake katika basketball walifanya wonders wale watoto wa kike kuweza kucheza mpaka semi final.
League. Yes. Kwa hiyo na volleyball tuna hope in coming 2 years wanaweza wakawa wanafanya vizuri zaidi. Lakini kuna timu ya Korosho Queens ambayo inatoka Mtwara. Almost hawa walikuwa wote wameshiriki mashindano ya FEASSSA ya kule Uganda kwa sababu they are under age. Kwa hiyo kumbuka michuano waliocheza huku, then wakienda kuparticipate ile michuano, kwa hiyo unakuta wao wanapata experience kubwa. Na hawa wachezaji wakitoka kule ndo wanaenda wanafanyiwa recruitment na hizi timu kubwa, hizi Jeshi Stars, Tanzania Prisons, JKT ndo zinawachukua, zinaweza kuwapa ajira. Kwa hiyo kwetu sisi tunaona kuna development kubwa kwenye hawa ambao wanachipukia ama ndo wanakuja kupata exposure kupitia hii michuano, na hizi timu kubwa ndipo zinapokuja kumpima mchezaji kweli na kumuona kwamba huyu ana kitu fulani. Yes.
Na mfumo ambao mmeuzungumzia, kwa sababu kwa watazamaji wetu wengi ukiwaambia ligi kila mmoja anakuwa na wazo tu kama lile ambalo lipo katika ligi ya mpira wa miguu, lakini mfumo ambao umetumia kuendesha ligi yenu na hii ambayo tutakwenda kuiangalia sasa taifa hapa Mwembe Yanga, ulikuwa na mchujo wa namna gani? Yaani criteria gani ambazo zimefanya sasa ziwepo hizi timu ambazo ndo tutaenda kuziona katika michuano hii?
Kwa maana unazungumzia nafasi imepatikana vipi?
Ndio.
Qualifier.
Okay. Sisi kwa sababu ya wingi wa teams na ndio maana tumegawa mikoa katika zone. Tuna kanda tofauti tofauti ambapo mkoa kama mkoa utapambana na zile timu zake zilizokuwa ndani ya mkoa. Washindi wa mkoa husika wataenda kucheza na washindi wa mikoa ya zoni inayowahusu. Mfano, Shinyanga, Tabora, Geita, wale wana zoni yao, ambao washindi wa ile mikoa ndio watacheza katika kinyang'anyiro cha ligi ya kanda. Washindi wa kanda ndio watapata nafasi ya kuja kucheza ligi ya taifa, kwa sababu tungesema kuna mikoa ambayo unakuta mkoa una timu mbili mfano. Sasa timu mbili za mkoa fulani hawawezi kucheza ligi. Kwa hiyo tunachukua timu mbili za mkoa huu na timu mbili za mkoa huu na timu tatu za mkoa huu, inakuwa ni kanda moja, wanapambana. Na kwa kutokana na uwiano wa idadi ya teams zinazohitajika, kwa hiyo ndio unakuta kanda fulani imetoa timu mbili, kanda nyingine. Dar es Salaam ilikuwa ni kanda maalum kutokana na kwamba wenyewe wana teams nyingi, lakini pia wana ligi ya muda mrefu. Kwa hiyo tukichukua ule uwiano, inaonekana Dar es Salaam wana timu nyingi zaidi. Hizo ndio nafasi ambazo zilisaidia timu kupatikana.
Yeah, yani kiufupi ni kama ile ambavyo tunasema ili tunatolea mfano hii ya football ili watu waweze kuelewa kiharaka ya. Kwa mfano kama Tanzania tuna nafasi nne za kushiriki CAF Champions League. Tunazo hizo nafasi nne. Sometimes inashuka, sometimes inaongezeka.
Yeah. Yeah.
So at the same time, it's the same way kwamba ili uweze kuja Tanzania Volleyball National League kwa kanda ya kaskazini, nyie kwa mwaka huu kwa timu ambazo zimekamilisha vigezo, zimesajiliwa na kila kitu, mmesajili timu sita. Kwa hiyo kwa matrix na ratio yenu ya kuweza kufuzu mna nafasi moja ama mna nafasi mbili. Kwa hiyo kanda magharibi the same, kanda hivyo hivyo hivyo.
Okay.
Sasa unakuta kama Dar es Salaam ina qualify kwa sababu ina consistency ya kuwa na timu kuanzia almost 12 na kuendelea. Kwa hiyo utakuta matrix yao na ratio yao zile kupata nafasi za kufuzu, unakuta inapata nafasi sita au nafasi tano. Kwa hiyo ipo kwenye design hiyo. Una nafasi ngapi? Unapambana mwakani sasa na mimi niweze kuongeza nafasi. Ngoja nipambane zisishuke.
Idadi. Yeah.
Vitu kama hivyo, kama ambavyo anafanya UEFA, kama ambavyo anafanya CAF. Yes.
Well, ya kujifunza yapo mengi kweli kweli, na bado tupo ndani ya program hii, na nikueleze tu kwamba volleyball kimewaka kweli kweli. Watu wa TMK bado kumetoka Gwambina, sasa tumehamia Mwembe Yanga, viwanja vipya kabisa ambavyo vimetengenezwa katika mfumo wa kisasa. Kuna hii ndio itakuwa fursa kwako wewe ya kwenda kuangalia na kuelewa mchezo huu wa mpira wa wavu au volleyball, kwa nini una umaarufu mkubwa. Lakini najua bado mtabakia na swali hapa, national team yetu vipi? Je, na volleyball nao wana diaspora ambao wanawafuatilia kuweza kuja kucheza na wanahusika vipi? Volleyball hii tunaizungumzia na beach volleyball vinaingiliana kwa namna gani? Tunakwenda katika matangazo, tutarejea. Naam, tunarejea na nikukumbushe tu kwamba tupo katika sehemu ya mwisho ya kipindi tukiwa tunaangalia au kufuatilia kile ambacho kitakuwepo wiki chache zinazokuja, wiki hii mwishoni, kwenye mchezo wa mpira wa wavu volleyball, kwa maana ya kwamba mashindano yalikuwa yanafanyikia Gwambina pale na yakirushwa moja kwa moja na Azam TV, na sasa yatakuwa pale Mwembe Yanga. Na uondo mmoja mlioupata hapa, mmoja kati ya watu wa kwanza ambao wamekuja kushiriki kuwafundisha au kuwapa ile njia nzima ya production ni Bwana Simon Kantaba, alikuwepo hapo, unamkumbuka?
Yeah.
Alikuwa director yule. Yuko nyuma ya pazia huko.
Sebo.
Yuko nyuma ya pazia. Kwa hiyo hapa akiamua kufyeka na kufyeka. Yeah, development ya volleyball imekuwa ikiangaliwa kwa namna tofauti, na michuano ya Olympic ambayo imefanyika Paris pia imeongeza chachu kwa baadhi ya watu ambao walikuwa wakikaa kuangalia kuona jinsi gani volleyball jinsi ilivyo, kwa maana ya kwamba sisi kama Tanzania na nchi za ukanda mwingine kama kina Ethiopia na nani, wote tuna tofauti kidogo ya maana ya kwamba vimo vilivyoko katika uchezaji, yani structures zile na vitu kama hivi. Sasa wapi tunapoelekea katika hilo? Wakina Kevin, wakina nyinyi mlikuwa na hizo structure, Shukuru mlikuwa na hizo structure, tumeona wakina Gwao huko walipopita walikuwa na structure hizo. Mnapokwenda kuangalia development, najua kwamba kila mtoto ana haki na kila mtu ana haki ya kucheza mchezo kwa jinsi anavyoupenda, lakini kuna wengine wana zile characters ambazo zinamwezesha kuweza kucheza mchezo fulani, lakini ndio hivyo hataki au namna gani. Sasa mnatumia mbinu gani kuweza kushawishi hawa ili kuendana na level zile au aina ya figa ambazo zinahitajika katika mchezo?
Binafsi ni kwamba kupata figa ni ngumu kuja kumshawishi mtu akishaingia kwenye kitu fulani, ameshaanza kucheza basketball, yuko 25, 26, kuja kumdevelop kwamba nakushawishi njoo, kwa sasa inaweza ikawa ni ngumu.
Yeah.
Kwa ndio maana tunaona tuwe na program specific ambayo tutaanza kutengeneza kile ambacho tunaweza tunachokihitaji sisi. Unajua hakuna aliyezaliwa na kipaji cha kucheza mpira miguu.
Yeah.
Ni kwamba ameuona ule ni mchezo wa mpira miguu, then nature ndo ikaja nature ndo ikaja kumbadilisha. Ila nature yake ni kwamba amezaliwa na kipaji kile cha mwili ambacho anaweza kukitumia. Sasa ni kipi ambacho kitakuwa exposed kwake ndo kitakachombadilisha. Kwa hiyo kwenye volleyball ndo maana tunasema kuna maeneo yale ambayo tunaweza tukapata best players wenye hizo vimo na nini na nini. Kwa hiyo tushafanya hizo logistics zote na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa mfano kama maeneo kama ya Mtwara, huwezi kupata wachezaji wengi warefu tofauti na kanda ya Ziwa. Kwa hiyo ina maana starting development ya huu mradi inabidi tuanzie Kwa upande wa kanda ya Ziwa tuwapate wachezaji. Sasa unaweza ukampeleka Mtwara, akishampata kumtoa huku ukampeleka kule kwa ajili ya kupata development za namna hiyo. Kwa hiyo so far lazima tuanzie chini, to be honest, lazima tuanzie chini kwa level ya primary schools na huo mchakato kama ambavyo nimeeleza awali ndo uliopo. Sasa hapo ndo tunaweza tukapata wachezaji wenye quality na vima ambavyo vinastahili. Lakini mjini mjini hapa huwezi kupata, huwezi kwenda Masaki kwamba unategemea umpate mchezaji kutoka.
Anaangalia mishemishe zake. Michezo mingi imekuwa inaongelewa kwamba ili uweze pia kupata msukumo ni kuweza kupata diaspora. Je, vipi huko? Kuna volleyballers wengi ambao nawajua wako nje huko vizazi kwa vizazi. Je, kuna Watanzania ambao wapo na wana hamu ya kuweza kuleta vijana wao kucheza huku, lakini taratibu za kinchi zinakuwa gumu katika mambo hayo ya dual citizenship, yani raia pacha?
Nikiri tu wazi kwamba taratibu hizo hazikuwa zipo, lakini sasa hivi ndio tuko katika tumeziframe, tunasubiri utekelezaji wa kuona namna gani tunaweza tukaangalia kama kuna Watanzania wote ambao wanaweza wako nje ya nchi na wanacheza volleyball, lakini wanaweza kuja kuisaidia nchi yao. Kwa hiyo nikisema wapo au tumeshafanyika nitakuwa ni muongo, ila ni jambo ambalo liko katika pipe, tunasubiri tu utekelezaji.
Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi tunawategemea wakubwa ni hawa Watanzania ambao wanacheza nje ya nchi, ambao nao sio wengi kwa sababu ya kama alivyosema vimo na vitu kama hivyo. Labda nitoe mfano mmoja. Kuna rafiki yangu mmoja, yeye ni Muitaliano, anasema kule kwao kucheza ligi daraja la pili lazima uwe na mita 2.
Yeah.
Yaani hiyo ni sifa ya kwanza, haijalishi kiwango.
Hiyo ni futi ni 5'9" huko kwenda juu, sio?
Yaani haijalishi kiwango chako ulichonacho, urefu kwanza, hiyo ligi daraja la pili.
Yeah.
Kwa maana unapokuja kwenye Serie A lazima kimo kiwe hivyo. So na sisi wa Tanzania namba yetu ni ndogo sana ya vimo kama hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo tunatumia hao ambao wapo. Kuna mmoja yuko Burundi, kuna mmoja alikuwa Kenya, sasa hivi yuko Rwanda, na kuna mwingine yuko Ujerumani.
Okay.
Hao ndo tunaotegemea katika national team yetu. Kwa hiyo bado tunaitafuta katika level ile kubwa tunayosema, na kwa kama hii mikakati iliyopo itamachua, basi ipo siku tena Bwana Patrick tutaongea story nyingine hapa, lakini ni mambo ambayo katika makaratasi yanasubiri utekelezaji.
Yeah. Unajua mimi ninachowapenda watu wa volleyball sio politicians. Unajua ningekuwa na mtu wa mchezo mwingine hapa angeweza kusema bwana, huo mkakati tunao kwa muda mrefu na tumeshafanya, tumeenda Italy, tumeenda Uturuki, huko kuna vijana watu walizamia.
Hapana.
Kwa hili umenipata.
Yeah, of course unajua kinachosababisha tuko hivyo ni kwa sababu shirikisho wengi we are scientist. Yaani sayansi 1 jumlisha 1 ni 2. Haijawahi kuwa 11.
Imetulia.
Ndio ile.
Yeah, sasa nini mwingi ambacho kinakwenda hapa katika mzani kutokana na jinsi ambavyo sasa hivi beach volleyball ile ya 2 on 2 na jinsi inavyozidi kupata umaarufu kwetu sisi ipo vipi hapa kupitia kwenu huko kwenye maendeleo? Naenda kuweka msukumo wa kuwa pia na hii beach volleyball kwa sababu tuna beach karibia kila eneo hapa. Ziko za ziwani, zipo za baharini, Tanzania bara na visiwani.
Yeah, kwa kulizungumzia kidogo nafikiri na deputy kwa sababu naye ni licha ya kuwa katibu lakini ana interest kubwa na beach volleyball.
Katibu ataligusia. Ndio.
Kwetu sisi ni kwamba katika yale maeneo ambayo tunaenda kudevelop mipango tulionayo ya kudevelop hizo indoor, lakini inakuwa ina align moja kwa moja na beach. Kwa hiyo ina maana kama kanda ziwa tunayo beach kule iliyoko Mwanza. Tukizungumzia upande wa huu coast tunaizungumzia Dar es Salaam, tunaizungumzia Tanga pia. Kwa hiyo ni maeneo ambayo tuna Kigoma pia. Kwa hiyo ni maeneo ambayo beach volleyball ipo katika zile zile plan. Kwa hiyo tukianza kuimplement hicho kitu cha indoor, jinsi ya kuiconnect shule, bado hatuwezi kukimbia shule, bado na hiyo beach itakuwa inaendelea kuimplementika. Lakini sio kwamba ni msukumo tu wa mashabiki au kwamba inapendwa sasa hivi, bado ni msukumo wa shirikisho nafikiri la FIVB linahitaji kuiwekea nguvu sana kwa ajili ya kuhakikisha inakuwa promoted.
Okay.
Lakini kwa kitu kizuri ambacho tunakiona beach, kwa mpango ambao we wish to kuzungumza na washikadau, kwa mfano kama TTB, ambao beach moja kwa moja inahusisha hizi beaches. Kwa hiyo ina maana kama inahusisha beaches, ina nafasi opportunity nzuri ya kwa invite tourist wengi.
Kwa hiyo of course tukipata hiyo window ya kuweza kuzungumza nao kwa kina, tukawaonesha kile ambacho tunakifikiria kuhusu beach volleyball, basi wakaona fursa kwenye hicho kitu kama ambavyo Azam waliona fursa huku, basi tunategemea tunaweza tukapata click up kubwa sana kupitia beach volleyball. Yes. Na Burundi wamehosti michuano ya beach volleyball Pro Tour ambayo we wish kwa next year tukaona tunaihosti hata hapa Tanzania kwa sababu beaches zipo na miundombinu ipo, tunaweza tukaitengeneza.
Pro Tour.
Kwa hiyo that's our plan.
Naam, katibu, kuna unanyongeza hapo?
Yeah, nina nyongeza kwa maana ya beach volleyball. Kama alivyosema kamishna hapa, ni kweli beach volleyball, mipango iliyoko katika indoor volleyball, indoor kwa maana ile watu sita sita uwanjani, hauwezi ukapanga mipango ile ukaiacha beach. Kwa hiyo inaenda sambamba, ila tofauti itakuja kutokana na maeneo, kwa sababu indoor inaweza ikachezwa nchi nzima, lakini kuipeleka beach Dodoma, kwanza niweke wazi kitu kimoja, beach haijalishi uchezo ufukweni tu, inahitaji tu mchanga, yani uchezee kwenye mchanga.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo kama utachukua mchanga Coco Beach upeleke Dodoma, na sio kila aina mchanga, kwa sababu kuna mchanga mwingine una zile vimawe vikubwa vikubwa kidogo vinaweza vikasababisha maumivu kwa wachezaji, lakini kuna maeneo ambayo ni rafiki zaidi kwa mchezo wa beach volleyball kama Tanga, kama hizo beaches ambazo wamesema huyu Zanzibar.
Ule mwepesi ule.
Kwa hiyo mipango iliyopo inaenda sambamba ya beach na ya indoor, na kiukweli alivyosema ni kwamba shirikisho la mpira wa wavu duniani mwanzo kabisa liliweka nguvu kubwa kwenye volleyball hii ya wanaume ya indoor. Baada ya kuona imesimama, wakahamia kwenye kuwa promote wanawake. Baada ya volleyball wanawake kusimama, wamehamia kwenye beach sasa hivi, kwa sababu wanajua beach ni rahisi na ni gharama ndogo sana. Yaani beach tofauti yake na ile kule pia ni kwamba uendeshaji wake ni gharama ndogo, lakini kipato ni kikubwa kwa wachezaji.
Yeah.
Kwa hiyo na sisi hilo lipo, na miaka ya nyuma hapa, miaka mitano sita, tulifanya vizuri sana kwenye beach hadi vijana waliqualify kwenda World Championship, lakini bahati mbaya hawakufanikiwa kwenda kutokana na resources, fedha kuwa changamoto. Kwa hiyo hii mipango yote ambayo umepewa na mtu na kamishna wa maendeleo hapa, na beach iko hivyo hivyo.
Okay.
Kwa hiyo inaenda sambamba, na tunatarajia mwisho wa mwaka huu tutakuwa na event kubwa sana ya beach volleyball ambayo itahusisha wachezaji wote Tanzania nzima.
Okay.
Yeah.
Neno lako la mwisho kwa wanaotuangalia sasa hapa, katibu mkuu, hasa kuhusiana na game zetu zinazoanza pale Mwembe Yanga.
Neno langu kubwa kwao ni kwamba kwanza nianze kwa wadau wa pia simaanishi kwamba nina ugomvi na football, hapana. Ni kwamba hata volleyball tunahitaji support. Support, hawa wachezaji wanahitaji support kwa sababu wa involvement yao katika mchezo itawasaidia na wao pia maisha yao kwenda. Kwa hiyo sisi tunawakaribisha sana wadau wote wanaoweza kudhamini, karibuni sana. Lakini wale wapenzi wa mchezo, tarehe 27 pale Mwembe Yanga hadi tarehe 4, kama slogan ya mwaka huu inasema pressure kama kawa. Kwa hiyo na pressure itakuwa kama kawa kweli. Kwa hiyo nakaribisha sana, na teams kama wananiona wajiandae, kwa maana watakuwa live Azam. Kwa hiyo ule unadhifu au kwepeki, lazima uwe nadhifu na discipline iwe ya kiwango cha juu. Tuone tunamaliza vipi msimu wa mwaka huu.
Well, bila shaka umeweza kupata uondo wa hali ya juu kuhusiana na mchezo wa volleyball, na nikukumbushe tu nilikuwa na naibu katibu mkuu Shukuru Ally, lakini pia nilikuwa na Kamishna Sixtus Edmund ambaye Revocatus, ambaye yeye licha ya kuwa kamishna wa mipango na maendeleo pia ni mjumbe wa bodi ya mchezo wa volleyball Tanzania. Mwembe Yanga wanangu, watoto wa Temeke mmezoea sana soka ndondo na vitu vingine pale pembeni. Sasa ukitaka kujua utamu wa volleyball na swaga za volleyball, kuna wakati mwingine kuna pamba mnapiga hamzielewi ni za nini. Sasa tukutane tarehe 27 Mwembe Yanga pale, mjue kwamba pamba ya volleyball hii inavaliwa wakati gani na hii inavaliwa wakati gani. Na mimi safari hii nakuja kukuchallenge, nakuja kutangaza kaka. Nipo nawe sambamba kabisa.
Karibu sana.
Shukrani sana kwa wote ambao tumeweza kuwa pamoja katika hili, na niwatakie weekend njema. Tukutane wiki ijayo.
Eh.